E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Talk, sehemu pekee na sahihi ambayo tunazungumza kuhusiana na burudani. And today niko na moja kati ya watu muhimu sana, viungo muhimu sana kwa wasanii kwa sasa ninapokuja kwenye swala zima la videos, lakini pia hata kwenye performance. Anaitwa Mamy J, of course ni dancer na ameshatokea kwenye videos nyingi sana za wasanii wakubwa hapa Tanzania kama Alikiba, Diamond Platnumz, Marioo pia.
Yeah.
Marioo mwingine nani?
Gigy wengi.
Tutawataja huko mbele. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh wewe?
Niko poa.
Hivi jina lako halisi kabisa ni nani?
Jina langu halisi ni Lightness Charles. Lightness Charles, yeah.
Mamy J katoka wapi sasa?
Harakati.
Harakati.
Yeah, mpaka ilifikia Mamy J harakati. Yeah.
Maana yake ilikuwa nini hasa wakati unajipa jina Mamy J au kuna mtu amekupatia jina Mamy J?
Family matters. Ilo mami, I'm not the last born, lakini wazazi wangu wanapenda kuniita mama. So it happened kwamba nikakuwa na wananiita mami.
Okay. Kwa hiyo swala la kifamilia limetoka kwa bless za familia.
Yes.
It means nyumbani pia ulikuwa unafahamu kwamba unafanya hii sanaa ambayo unaifanya sasa wakati unaanza kipindi hicho.
Sanaa iko ndani ya damu yangu. That means tangia nikiwa mdogo nafanya.
Ulikuwa una dance au unaipa?
Na dance, na dance, na dance kuanzia mdogo.
Toka utotoni una dance.
Yeah.
Okay. Nyumbani wali bless kabisa swala la kuwa dancer.
Yeah. Wali bless kabisa.
Okay. Nani alikuwa kwanza kugundua kwamba una kipaji cha kudance?
Mamangu. Yeah, mamangu aligundua kwamba nina kipaji cha kudance, ila babangu hakutaka.
Hakutaka kabisa. Na yeye mama ndo aenda kulisema kwa mzee.
Mamangu pia ni kipaji.
Okay.
Naye yupo kwenye industry. Ndio maana mamangu ni mwigizaji.
Oh, mama pia kwenye industry pia. Okay, anaitwa nani?
Hadija Ndauka.
Hadija Ndauka.
Yes.
Ni familia ya Rose Ndauka?
Yes.
Ah. Ni ndugu kabisa au ni
Ni ndugu kabisa, ndugu kabisa, ndugu kabisa.
ameshatokea kwenye mimi kidogo kweli ni mgeni. Mimi sio mfuatiliaji sana wa.
Alikuwa anafanya movies ila akaquit kwa muda kwa sababu ya familia. Ila sasa hivi soon tutamuona.
Ah, okay. Kwa hiyo pia ni ndugu yake Rose Ndauka.
Wewe acha tu.
Wow, sijai kulifahamu hilo.
Yep.
Mbona sijai kuona mkihang pamoja na nini? Unajua ndugu wote mpo kwenye industry moja, japokuwa ni dancer, yeye ni mwigizaji. Lakini kuna zile hata kukutana kama familia na nini na nini, kuonekana kwamba nyinyi mko pamoja. Support iko vipi kati yenu na ushirikiano kwenye kazi?
Unajua siwezi kusema privacy because hamna privacy.
Okay.
Ila mimi hapa wanaona kama najitenga, ila my work matters more. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa mbali na familia. Ila wao wana hang. Mimi mara nyingi nakuwa mbali nao.
Okay.
That's it. Ndio maana huwezi kunikuta mara nyingi niko nao. Maybe something very important.
Okay.
Family issue is very important nitakuwa nao.
Okay. Wewe haukuwaza kuingia kwenye uigizaji? Mama yako ni mwigizaji, lakini pia dada yako Rose Ndauka ni mwigizaji. Unamuita dada au unamuita nani?
Sio dada yangu, mamangu mdogo.
Rose Ndauka ni mama mdogo?
Ndio.
Ah, hebu acha mambo yako. It means yani mama yako na Rose Ndauka ni mtu na mdogo wake. Tumbo moja. Oh? Au ni ukoo?
Ricky.
Ndio nataka tufahamu.
Yeah, and I mean ni mtu na ndugu yake.
Okay.
Ila undugu wao ni very close.
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo ni mama yako mdogo. Kwa nini hukutaka kuwa mwigizaji kama mama yako mzazi au mama mdogo?
Yeah.
Ukaamua kuchagua kuwa dancer?
Nilianza kwenye dancing. Nilivo dancing, dancing, dancing ndo sasa hivi niko kwenye uigizaji. Yaani nimeonja nikaigiza moja kwa moja.
Au umeingia pia kwenye uigizaji?
Yep.
Tayari kuna tamthilia au kuna movie yote ishatoka mpaka sasa?
Ndo tunaianza, yaani nimeanza kuwa, yaani nafundishwa nimeingizwa moja kwa moja.
Okay.
Yaani leo naanza vidudu nikaingia chuo.
Okay. Na ndo utakuja na mama pamoja kwenye hiyo filamu.
Yep.
Kulikuwa kuna ugumu gani kucheza filamu moja na bi mkubwa pale na kuangalia?
Yaani sijui nikwambiaje, lakini sijawahi kujipa matumaini kwamba mimi nitakuwa mwigizaji. Sikuwa na courage hiyo.
Okay.
Ila since aliona kwamba naweza, akaniambia go try. Nikajaribu, akanifungulia dunia, go, nenda kwa huyu, nenda kwa huyu, nenda kwa JB. Walivyoniona be like, yes, she's good. Kwa hiyo walivyoniona kisa auntie, kwa akanipokea moja kwa moja.
Okay.
Sikuhitaji,
Okay.
yeah.
Baada ya kuonja sasa ladha ya uigizaji, Unaipa kete ipi, uigizaji au dancing, kuendelea nao zaidi?
Siwezi kuacha dancing kwa sababu bila hiyo dancing wasinge yani jua uwezo wangu fulani hivi. Kwa hiyo I'll do both, vyote.
Okay. Okay, turudi katika fani yako ya dancing. Umeshatokea kwenye video nyingi sana za wasanii. Pengine kwa ufupi waambie wanafamilia wa Rick Media ni video gani ambazo tayari mpaka sasa Mamy J umeshaonekana, zile ambazo zimetoka za wasanii wakubwa.
Hamna swali ambalo linakuwa gumu kama hilo kwa sababu nikianza kutaja hapa.
Chache tu, chache tu.
Yeah. Ya Mario inaitwa Bia Tamu, ya Ali Ndombolo, Niteke, na nyimbo nyingine ya Abdu inaitwa Abdu Kiba inaitwa Give More, na mimi ni dancer wa Gigy Money, official dancer Gigy Money.
Official dancer kabisa wa Gigy Money.
Official. Na nyimbo nyingi hata Diamond Platnumz nimefanya naye video ya Shusha yeye na Baba Levo, na nimefanya video ya Zuchu ya Mwambieni. No, no Mwambieni. Sorry, my bad. Inaitwaje ile? Nimesahau jina.
Okay.
Nani? A lot.
Okay.
A lot.
Umewezaje sasa kufanya hizi kazi? Tunafahamu timu ambao uko kwenye muziki, lakini wewe umefanikiwa kufanya kazi na wasanii wote wakubwa. Na mimi Mamy J nimekufahamu kupitia Ali, ni sio muongo. Tumekutana kwenye tour za Alikiba, so it means it's like inawezekana nikasema kwamba ni official dancer pia wa Alikiba, si ndio?
Yes, official.
Official dancer, lakini pia ni official dancer wa Gigy Money.
Yeah.
Okay. Unawezaje kufanya kazi na Alikiba alafu the same unaenda kufanya kazi tena na WCB? Tunafahamu uhasama uliokuwepo wa kibiashara kati ya Kings Music na WCB. Hii kwako imekaaje? Na uwaga ni rahisi kiasi gani kumuelewesha Ali kwamba bro, I have to do this?
Unajua ushasema Ali. In short, ni mtu ambaye hajiangalii yeye tu. Anakuangalia hata na wewe. Sio kwamba aulizi, anauliza.
Nauliza.
Ila anakupa uhuru wa kufanya unachokitaka.
Okay.
Just one thing. Akikuhitaji uwepo on time.
Kwa hiyo ana noma kabisa, kufanya kazi na nani nani ana noma kabisa. Okay.
Akikuhitaji uwepo on time.
Mara ya kwanza wakati Ali anagundua kwamba unafanya kazi na upande wa WCB pia, reaction ilikuwaje na nani ambaye alimwambia, au ulimfuata kwanza kumwambia bro nimeitwa kwenye video fulani, au aliona video ndo akakwambia kwamba inakuwaje Mamy J?
Ali mimi amenikuta. Yaani kanijua kupitia watu wengine. Kanijua, kaniona kwanza WCB, kaniona kwa huyu, kwa huyu. Kwa hiyo haikuwa ngeni kwake. Kanipokea akiwa tayari anajua kwamba mimi nafanya kazi sehemu nyingine.
Okay.
Ndio maana haikuwa ngumu kwangu.
Haikuwa ngumu. Na hata ukienda kule pia wao kwa upande wao kuna ugumu wote kwamba mtoto Ali wewe.
Yaani shida shida tokea.
Inatokea kwamba mtoto Ali huyu itafanyaje sasa sababu naamini sio kama Diamond peke yake ndo anaamua labda let's say kama ni dancer fan tumtumie, kuna team ambayo inaamua, si ndio? Unapotokea pale sura yako pa mtoto Ali inakuwaje? Haja siku moja kuuliza, afu baadaye baada ya kuelewesha akasema okay, it's okay, tufanye kazi. Kwa upande wake sasa Diamond.
Unajua yaani ilichukua muda mpaka watu wa maybe WCB huko wagundue kama mimi niko pale permanent. Ilichukua muda.
Walijua tu kiraka nini.
Yaani walijua kwamba papa, ila wao ndo wana shida.
Okay.
Shida sio sisi. Sisi huku you can go, lakini wao wana shida. Ndo wana shida.
Kwa hiyo ulivyofanya kazi unaona ugumu unakuwaga wapi zaidi ukienda kufanya kazi WCB au ukifanya kazi kwa Ali, ile comfortability?
Home is home.
Kwa Ali.
Home is home, yeah.
Kwa Ali unakuwa comfort.
Yeah. Kwa sababu nafanya kazi na familia. He treats us like a family.
Okay.
Wote. Ndio maana hata tunafanya kazi. Yeah.
Okay.
It's home.
Okay, sawa. Umesema pia ni official dancer wa Gigy Money. Ulimeet vipi na Gigy Money? Na watu wanamfahamu Gigy kama mtu fulani mtata sana.
We.
Wanawake kwa wanawake mambo yanakuwa yako moto sana sometimes. Umewezaje kumaintain mpaka leo hii unatamka kwamba wewe ni official dancer wa Gigy Money?
Unajua Gigy Ni mtu fulani hivi ambaye anakupenda kutokana na muonekano. Afu na a bit of character. Siwezi kusema kwamba aliniona kwanza, ila alisikia kuhusu mimi kwamba watu wanasema kuna dancer yupo kama wewe, talkative, like, oh, I want to know her. Why is everybody talking about her? So siku akakutana na mimi, tukaongea. We became friends before starting kazi. Unaona? Tulianza kuwa marafiki ndo tukaingia kwenye kazi. Lakini the big thing ni muonekano wangu.
Okay. Kuonekana kama yeye, kushona kama yeye. Gigy wa zamani sasa. Kabla hajaanza kuwa mslimu.
Yeah. Somehow, yeah, kinda. Ndo hivyo.
Okay. Okay. Sawa, katika ushikaji wenu sasa na kuamua kufanya kazi, hakuna timbuli timbuli ambalo sometimes zile masuala kupandishana bipolar yanakuwepo?
You know the answer. It's yes.
Yeah. Na una maintain vipi ukimwona sasa Gigy bipolar ishapanda sasa hapa, ishavurugwa yani?
You know I know her. Namjua. Kwa hiyo nikiona kwamba it's something is wrong, yani nampa space kidogo. Akikaga sawa yeye mwenyewe anarudi, vipi mko poa, you guys okay? Yeah. Ila timbwili timbwili ba, unajua hata ingekuwa wewe kwamba mimi naweza nikawa nafanya kazi huko afu yeye ananihitaji. Siwezi kuacha huku nishaianza tayari. Afu niende kwao, hapo ndo anakasirika tena, she doesn't want to understand. Hataki kuelewa whatever, ndo that's the problem.
Okay. Hivi mfano ukapigiwa simu sasa hivi, Diamond atakiwa enda kashuti video yake. Alafu Ali anakuambia kesho nataka tushuti video pia.
Bro!
Utaenda wapi? Unasema ni unatumika kote na Ali yeye amebless fresh. Unaenda wapi? Siku moja Ali anakuhitaji, Gigy anakuhitaji, WCB anakuhitaji.
Mimi kwa upande wangu nitaangalia ambapo kuna maslahi.
Kwa hiyo unaweza kumkataa Ali kama Diamond akaamua anakupa pesa ndefu, unaweza kumkataa Ali kwamba bwana bro, hebu kaa pembeni kidogo.
Inatokea.
Inatokeaga?
Inatokea. Ila we inatokea. Lazima kidogo yani tuangalie maslahi kidogo.
Sasa umesema kwamba uko permanent kwa Ali, ndio maana nimekuuliza hivyo.
Haiwezi kutokea bana. Haiwezi kutokea tupate yani the same day
Ya, inaweza katokea kwenye biashara.
maslahi bro.
Kazi ya udensa iko vipi kwa Tanzania kwa sasa? Kwa ulivyoikuta na mpaka sasa hivi unaendeleza?
Juhudi ni kila kitu. Ukilala ndani kazi nazo zinakulalia. Ila kila siku fanya mazoezi, fanya videos, nenda sehemu unaonekana. Zenyewe zinakufuata. Just chill, zenyewe zinakufuata.
Na wasanii siku hizi kidogo wanafungua sana pochi vizuri. Wanalipa vizuri inamaanisha.
Juhudi zako ndo zitakufanya ulipwe vizuri.
Okay.
Naweza nikasema mami wa zamani na mami wa sasa hivi kuna utofauti. Kwa hiyo juhudi za mtu ndo zinaweza zikamtoa kwa stage moja mpaka stage nyingine.
Nani role model wako kwa Tanzania?
In dance au in
Yeah, in dancing.
sina role model.
Una role model. Tuzo ya dancer bora imetoka. Amechukua nani? Baby Drama. Kwa upande wako wewe una comment gani juu ya hilo? Ali deserve, kwa sababu kuna watu wanaongea kwamba oh, haku deserve na nini na nini.
Siwezi
Kwako wewe kama dancer sasa, kwa kufahamu misingi ya dancing na mafanikio yake.
unajua siwezi kumwongelea mtu lakini she deserves that. Unajua drama sio leo eh? Kwa hiyo juhudi zake, kwa sababu kuna kura zilipigwa pale.
Wapo wanaosema Angel Nyigu alitakiwa kuwepo hata kwenye zile nomination.
Angel kushiriki, angeshiriki tungeona.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Angel hakusubmit jina lake pale kama walivyo wanasema, si ndio? Okay. Na wewe sasa kwa upande wako ukipewa nafasi ya kupiga kura kati ya Baby Drama, umesema kwamba umemkuta yupo siku nyingi kwenye game, na Angel Nyigu, wewe ungeipeleka wapi kura yako?
Sipigi kura.
Kwa nini?
Sasa wote ni wazuri, sasa napigaje kura jamani? Siwezi kupiga kura. They are all Good.
Okay. Okay, ukiachilia mbali swala la tuzo, it said kwamba Angel Nyigu ndio dancer namba 1 Tanzania, dancer wa kike namba 1. Sina sio wa kike tu, ni dancer namba 1 Tanzania kwa sababu moja, ndio dancer ambaye ana interact na wasanii wengi zaidi wa kimataifa. Mbili, ndio dancer ambaye ameanzisha klasi yake ambayo imepata mileage kubwa zaidi na kuwa invite hata madancers wengine kutoka nje. Tatu, ametokea kwenye video nyingi ambazo zimeshashinda tuzo kubwa Tanzania na nje pia Tanzania. Inamqualify kuwa dancer namba 1 Tanzania. That's true?
Kwa ukisema kwamba anatokea kwenye video, kuna wengine wanatokea kwenye videos.
Yes, wanatokea kwenye videos hizo, lakini anakuwa ni kama leading dancer pale.
Are you sure?
Of course tunaona hata priority yake jinsi ilivyo.
Okay.
Unajua kwenye dance kuna zile unakaa nyuma unakaa mbele, unajua zipo zile.
Aya.
Yaani kama mtu ambaye ana lead katika hizo, na tunaona hata kwenye shows let's say kama za kina Diamond, za kina nani, kwenye video yeye ndo anakuwa anaongoza wenzake, fanya hichi, fanya hichi. Lakini pia kuhusiana na namna ya kufungua hii dance class, ndio ameanzisha class yake ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, nikasema hivyo. Ukiangalia alipewa tuzo ya YouTube juzi kati hapa, amefikisha subscribers wengi sana, amekuwa na timu kubwa ya dancers ambao anawafundisha. Tayari ameshapika watu wengi ambao sasa hivi nao ni madancer pia kupitia yeye, in which kinamfanya awe kama ni mtu ambaye analea dancers wengine na wanafanikiwa kwenye hilo.
Yes.
Lakini pia ameshafanikiwa kwenda kwenye tours mbalimbali za kupitia dancing yake, sio kwenda na msanii, yani yeye kama yeye alikuwa Kenya, amefanya tour yake, amerudi, si ndio?
Yes.
Na anakuwa anaalikwa katika nchi mbalimbali, aenda pia Dubai kualikwa kwenda kufanya dancing kule, yeye kama msanii sasa, kama dancer, sio tena kama msanii fulani tunaenda wote kwenye tour, ila yeye kama yeye. Lakini pia numbers zake ambazo yuko nazo kwenye social media ni kubwa, inaonyesha kwamba ukubwa wake ni mkubwa zaidi kiasi cha kwamba kinamqualify baadhi ya watu kusema kwamba Angel Nyigu ni dancer namba 1 Tanzania. Sio dancer wa kike namba 1 tu, ni dancer namba 1 Tanzania. Kwa sababu ukiangalia kwenye hizo rekodi sidhani kama kuna dancer yote mwenye anaweza kumfikia katika rekodi zote ambazo amezifanya.
Yeah. Tunarudi pale pale, juhudi. Unajua juhudi za Angel na she wanted it. Na najua hapa bado yani hajafikia anapopataka yeye. Bado kuna mahali kule.
Kwa unavyomjua wewe Angel sasa.
We.
Ana balaa, eh? Kuna kitu unajifunza kupitia yeye.
Yeah, a lot. Vingi sana. Juhudi. Na yani ukitia nia, fanya. Ni usiseme leo naamka naenda kufanya kitu alafu uamki. Hivi unanielewa? Alitia nia na akafanya na she's still doing. Kwa hiyo yes, she's the best.
Okay.
Lakini kuna wengine nao they are the best.
Mfano ukapanga katika top 5 yako wewe hapo ya madancers wa Tanzania ambao unawakubali zaidi, unaweza ukaipanga katika utaratibu gani?
Unajua kila mtu ni best, eh? Kila mtu ana juhudi zake.
Kwa upande wako sasa, najua kuna mtu anasema huyu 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 huyu, okay. Mimi Mamy J sawa, naweza nikajiweka namba 1 kwa sababu lazima niamini katika mimi. Kwa hao wengine ambao wapo, unaweza ukawapanga vipi?
Kwa panga, yani kwa top ranking kwanza kwanza hadi watano.
Top 5, yani randomly tu.
Wapo wazuri wengi. Wapo, I can't even mention kwa sababu naweza nikasema 10 wakati umeniambia 5.
Okay. Ugumu ulikuwaje kwenye kushoot video ya Niteke ya Ali? Najua kuna stories zitakuwepo katika kukamilisha kazi fulani, bado itakuwa na changamoto zake na nini. Na naamini inawezekana ameifanya ile kazi kipindi cha Ramadhani
No.
au baada ya Ramadhani?
Kabla.
Kabla. Okay, kwa video imeshutiwa siku nyingi sana. Okay, sawa. Changamoto zilikuwaje kwenye kushoot hiyo video? Na best part yako ni ipi wewe kama dancer?
Unajua ile video ilikuwa, yani let me say that kwa sisi dancers tunavyojua ilikuwa unplanned. Kwa kile kuna kipande cha mwisho kule ambapo dancers tuko kama uwanjani. Yes. Lakini kama kuna idea ilimuingia akataka, lakini yani changamoto lazima ziwepo.
Ilikuwa unplanned kwamba hakutakiwa kuna madensa?
No, yani sijui nisemeje, lakini kuna vitu viliingiliana. Ko ukakuta vitu, yani sijui nisemeje. Ila kuna mambo ambayo yalikuwa hayatakiwi kuwepo yakawekwa.
Yamewekwa. Lakini baada ya kufinalize ikaonekana mazuri au? Yaani kuna vitu ambavyo vilitokea havikutakiwa kutokea kwenye video, Ila kwa sababu vikaonekana vizuri vikaruhusiwa kutokea. Kama pati gani?
No. Mimi yeye nasema kwa upande wangu mimi. Yani see, I can't explain it. Let's skip this.
Privacy. Yeah.
Privacy, thank you. Private. Yeah.
Zamani tulikuwa tunaambia bwana, wadada wanapata changamoto sana kwenye hizi kazi. Watu na rushwa za ngono na nini zinatawala sana. Vipi kwa upande wako hizi changamoto ushakutana nazo katika kujitengeneza kuwa Mamy J leo mpaka tunafanya interview hapa?
Sijawahi.
Je, kutana naye?
Utake wewe, hiyo inaitwa. Hizo sijui rushwa za ngono sijui nini, utake wewe. Ila kama una nia ya kufanya kitu, hamna mtu ambaye atakuambia sijui nini, hapana. Na mimi kwenye history since naanza mpaka sasa sijawahi.
Labda utake wewe.
Utake wewe. Yes, mtu atake yeye. That's it.
Katika video zako zote ambazo umezifanya ni video gani ambayo ni bora sana kwako wewe? Ambayo nilitisha kwenye video mimi. Sawa, zingine zote umetisha, lakini kuna ile moja da naikubali.
Kuna moja na yani video zangu mimi zote ni bora. Zote napenda zote. Kuna moja tu naipenda kuiangalia tu mpya ya Maua Sama na Nay wa Mitego. Mpya napenda kuiangalia. Hii iliyotoka wiki iliyopita nadhani. Napenda tu kuangalia just. Ndo yani kwangu for now.
Yeah, okay.
Maybe nyingine itayotoka nitaiona bora kuliko hii.
Usha kufanya kazi na Konde Gang?
Wewe acha. Yes.
Umefanya nao pia kazi?
Yeah.
Umefanya kazi na nani? Wimbo kwenye video gani umetokea pia?
Nimefanya kazi na Ibra.
Okay.
Nimefanya kazi na yeye mwenyewe. Ya Harmonize.
Harmonize kupitia video gani?
Ya Mandakiwe, Ushamba. Nyingine, me I think hizo tu.
Sema una bahati sana.
Kwa nini?
Unapiga miguu yote, yani ukienda kwa Ali unapiga. Ukienda kwa Diamond unapiga. Ukienda kwa Harmonize unapiga, afu fresh tu. Ama hata noma. Sema wenzako wanashindwa hiyo. Au midomo ndio inaponza, ukifika huku unaongea huku ya huku ndio inakuwa tatizo
Wengine tu hawezi kukaza.
eh?
Yeah, that's it. Lakini wengi tuko hivyo tunafanya. Lakini ukipata sehemu ambayo una uhakika, you have to stick by there.
Okay. Mpaka sasa unaweza kusema 100% dancing inaendesha maisha yako, si ndio? Au kuna kazi nyingine ambazo pia unazifanya?
Yeah, sasa hivi nimekwambia nipo kwenye tasnia nyingine.
Okay.
Na igiza. Kwa dancing yani yes, it's my job, lakini sijaipa 100% for now.
Okay.
I do both of them. Zote nazipa kipaumbele.
Swali moja ambalo nikutana nalo, mbona Mamy J anavaga sana nywele zake za nini zile za blue? Video nyingi ana nywele za blue.
Yeah.
Ni nini inatokeaga? Ni correlation tu inakuwaga iko hivyo? Unaipenda ustaili ndio utambulisho au ndio inatokea ndio ile nasemaga yule mtu ambaye unajuana naye ukutana naye kila siku kumvaa nguo ile ile, siku mvaa nguo mpya ukutani naye.
Bwana, bwana. Siwezi kusema eti sijui unaiga, sijui nini, hapana, mimi sijui kumuiga mtu.
Sawa, lakini kwa nini ni lile lile tu, wigi ni lile lile tu? Leo umebadilisha leo na pinki kidogo.
Hizi sare. Yeah, you see. Nikwambie mfano. Video ya Diamond ile unachezaje? Ni nadri sana tulikuwa wengi. Ila mpaka uone nywele za blue zile ndio utajua yule ni Mamy J.
Okay.
You get my point now? Kwamba muonekano wa nywele zangu unaweza mtu akiniangalia kwa pop up anaweza akanidefine kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo tuendelee kukuona na nywele za blue.
Yeah.
Kwa video zako zote ni nywele za blue.
Ukiona imebadilika, ujue msanii wa hiyo video
Kafuka fosi.
alitaka tusuke hivyo au alitaka nibadilishe. Na akitaka nibadilishe, kuna makubaliano zaidi. That's it.
Kwa lazima uvae ile ile tu. Wigi lako fulani la blue fulani mwendo sana.
Yeah.
Okay, poa bwana, mimi nashukuru kwa muda wako. Labda ukitaka kufuatilia watu kukubook na nini na nini kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Instagram natumia Mamy J99. Yep, that's it. Na kwenye my Instagram bio kuna utakuta maelekezo yote pale.
Okay.
Sawa bwana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E-Talk. Tulikuwa tunazungumza na Mamy J, moja kati ya madancers ambao wamefanikiwa kufanya kazi na wasanii wote wakubwa Tanzania, naweza nikasema hivyo, A-list artist wote amefanya nao kazi na bila tatizo, na anakuambia kwamba anaendelea kufanya nao kazi, na hii ndo kitu ambacho kinatakiwa kwenye industry, sio mambo ukienda kufanya kazi na huyu basi fulani hauruhusiwi kufanya naye kazi. Behind the camera alikuwa ni Director Mo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya info zaidi za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.